Angalia hivi sasa utaninyang'anya ardhi kisha unipeleke kotini, na mimi nikisema basi potelea mbali, kwa sababu nikinyamaza itaenda na ni haki mimi nitetee haki yangu, basi potelea mbali, tuende huko huko kufa kupona. Yatageuka ukanda. Angalia bwana, amemaliza pesa zake bwana kuwapa mawakili kwa kuwa mimi mpokonya ardhi. Si hilo jawabu ushalitoa eh? Ni hata mmalize senti yangu, si umenena kwamba kwa kupokonya ardhi sasa nkuate? Lakini angalia, ni desturi hivi sasa, kosa hufinikwa asionekane kwamba kuwa ni mkosa, asona makosa hugandamizwa ili aonekane kwamba kuwa ni mkosa. Ndio zile zinazoitwa kuna miaka ambao ni ya udanganyifu mwingi. Haki itafanywa batili, batili ifanywe ni haki. Mwenye haki hapachi haki, asona haki ndiye atakayepewa haki. Mwaminifu ndiye haini na haini ndiye mwaminifu. Na watakavyozungumza ni vi Ruwaibidha alivyotafsiri Msallam, Mwenyezi Mungu anrahamu, nzinyangarika zijichujichu hazina kusi hazina kaskazi, ndivyo ambavyo huzungumza kutukua majukumu ya watu. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wataka kunambia nzama gani? Si zama tulizo nazo. Watu la mali ya watu kwa kudhulumu shekh, na mtu hajali kula cha haramu, mtu hajali kutukua cha haramu, mtu hajali kumnyang'anya. Wallahi billahi shekh, angalia wirathi, mali ya wirathi, waloatiwa mali hudhalilika na baba zao makaburini wamewatia mali kweli kweli ya kutofaa kudhalilika watoto, lakini walopewa majukumu kuyahami yale mali ili wawape wastahiki wanapofikia sinu rushdi, billahi wale mayatima waloatiwa mali watakuwa ni watumwa wa watoto wa yule mwenye himaya ya mali, na yale mali yawe yatatumika kusomeshwa watoto wengine, wapelekwe mpaka masecondary, wapelekwe mpaka ma university. Wale watoto waloatiwa mali mwachumwa wako majumbani kufulia wanaosoma na kuwafagilia na kunini. Pana dhuluma na pana hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu.